Ramadhani Kayoko anatakiwa apunguze jazba za mchezo, anatakiwa apime, aangalie kwamba hii ni friendly match, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, haikuwa mechi ya kiushindani, na ndio maana unaweza kuona mwalimu kila kadri ya dakika zinavyozidi kuendelea anaingiza, anaendelea kufanya maigizo mapya. Haikuwa yani, hakuna ambacho tunagombania, ni namna tu ya wachezaji kujiweka sawa na kujipima kuelekea, kwa sababu hatutaki kukaa bure na sisi hatufurahi. Imeisha hii, tunaomba uongozi utafutie mechi nyingine, mwalimu ampe mechi mbili tatu za kirafiki, tuendelee kuiona Simba yetu. Kwa hiyo hakukuwa na mchezo mgumu wala hakukuwa na mchezo mrahisi, ulikuwa ni mchezo wa kawaida wa kiburudani zaidi, na tumeenjoy burudani ya soka. Kilikuwa kizuri na tumeona Al Hilal wameonyesha upinzani mzuri, tumefurahia, wameonyesha mchezo mzuri, kitu ambacho sisi hatutaki kucheza na timu ambazo unaambiwa umepiga bomu monchwari. Yes, unapata ushindani mzuri wa kiupinzani kabisa, unaona yes, hapa anacheza na timu ni friend match, lakini unapata kitu fulani kwenye mchezo wako. Kwa binafsi mchezo ulikuwa mzuri na upinzani ulikuwa mzuri. Hongera kwa rotation ya mwalimu, tunaona yes, leo mwalimu amedhihirisha kwamba kwa nini Debora Fernandes Mavambo anaanza, kwa nini Shomari Kapombe anaanza, kwa nini anatoka fulani anaingia fulani. Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hicho ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja, lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba, na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa anadai kwenye mechi nyingine, sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi. Kimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore, lakini bado hatutaki kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa, unaenda kumpa mzigo mzito, lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki maandazi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kujengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kuto kuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa max leo kwa kile ambacho amekifanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Debora Fernando, kama Steven Charles Ahoua, sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda, kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali kiwango chake ni vitu vya kawaida kwa Aishi Manula, akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo kujaji kiwango cha Manula yote ubaya. Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Kamara ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule historia yake mnaijua Kamara. Yule alikuwa namba 6. Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Kamara toka tu Tanzania mipira yote anadaka kwa miguu. Sijaona mpira unadaka kwa mkono. Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira, kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Kamara pia ni goalkeeper mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Kamara, unasema Kamara Spider bilioni 7. Yes, yule ndo mchezaji wa bilioni 7. Musa Kamara ndo mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa bilioni 7. Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake kama Kamara. Yes, kwa sasa Kamara ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Kamara. Uongo, unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara kwenye first 11 yangu. Mema mchezaji ameperform kwa nafasi yake na kila mchezaji alikuwa vizuri na kila mchezaji alijua kwamba hii ni mechi ya kirafiki na anapopata nafasi anamuonyesha mwalimu. Umemzungumzia Okejepha, ni kawaida yake, lakini kumuona mtu kama Valentine Nouma amefanya noma kweli kweli leo uwanjani. Lakini pia Ladack Chasambi, kiukweli safari hii sijui tukose nini. Yaani safari hii sijui nini ambacho kitukute wana Simba tukapoteza nafasi ambayo tunaitaka. Lakini kiukweli wachezaji wetu wote wameperform kwenye kile kiwango ambacho tunakihitaji. Jamani tulieni kidogo. Tunaendelea kuwaombea Mungu wachezaji wetu wabaki kwenye viwango vyao ambavyo wapo navyo, na bado hujaiona Simba. Bado sana. Yeah. Kwa hiyo leo tumeenjoy boli na tumefurahi kweli kweli. Tunarudi majumbani kwetu tukiwa tuna furaha kubwa.
Kwanza kumuona striker wetu Ateba akiscore leo. Yes, kwa hiyo hakuna mashaka.
Hakuna mashaka.